Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 5. Wiki inayokuja ni Pentecost, ni wiki ya kujifunza masomo ya Roho Mtakatifu. Jumatano, Alhamisi na Ijumaa pamoja na mkesha pia. Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa 5. Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa 5. Anasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kichwa cha ujumbe, kanisa likamwomba Mungu kwa bidii. Kanisa likamwomba Mungu kwa bidii. Tulishajifunza maana ya kanisa. Kanisa ni mtu aliyeokoka. Unapookoka unakuwa ni nyumba ya Mungu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Kanisa ni mkusanyiko wa wateule, pokaa na kukusanyika kwa ajili ya kumuita Bwana. Kwa hiyo kanisa likamwomba Mungu kwa bidii. Tunazungumza habari ya Petro alipokuwa amewekwa gerezani. Tukianza mstari wa kwanza pale utaona kitu kinachoendelea. Anasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyotiwa chachu. Pokwisha kumkamata, kamweka gerezani, kamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, kitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani. Kwa hiyo yupo gerezani, kilichofuata nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Tunazungumza juu ya kanisa kumwomba Mungu kwa bidii. Waumini wa Agano Jipya waliyakabili mateso kwa maombi ya bidii. Waumini kipindi cha Agano Jipya tulivyoanza Matendo ya Mitume, baada ya kanisa kuzaliwa, baada ya Roho Mtakatifu, mateso yalianza. Lakini waumini wa kipindi hicho waliyakabili mateso kwa maombi ya bidii. Yakobo alikuwa amekwisha kufa na Herode alimweka Petro chini ya ulinzi wa askari 16, wanne wanne, maana yake 4 mara 4, chini ya askari 16. Lakini hata hivyo kanisa la kwanza waliishi wakishawishika kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana. Kwa hiyo walitegemea maombi wanapokutana na mateso. Petro amekamatwa, yupo gerezani. Baada ya kukamatwa Yakobo ndugu yake na Yohana, na Herode akawekwa gerezani. Baadaye akamtoa mbele ya Wayahudi, akamkata kichwa akafa. Akiona ya kwamba Wayahudi wamefurahia hiyo hali, akamkamata na Petro pia, ili kwa wakati kama ule ule. Kwa shetani ana tabia ya kuangalia wakati. Walipoona kanisa limepoa, akamkamata na Petro tena, ili kwa wakati ule amtoe tena mbele ya watu baada ya Pasaka, amweke mbele ya watu ili afanye kusudi la kumuua Petro nalo. Lakini kanisa likaamua kujikusanya na kukaa pamoja.
na kumwomba Mungu kwa juhudi. Ukiendelea kusoma, Bwana akasikia yale maombi. Na aliposikia kuna kitu Bwana alifanya. Lakini kwenye kitabu cha Yakobo 5:16 anasema kuomba kwake mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo tunazungumza maombi ya kuomba kwa bidii. Tunapokutana na mambo mazito. Petro alikuwa kwenye gereza. Si ajabu wewe kuna gereza unalolipitia. Hauoni mbele, hauoni nyuma, umeusurua pande zote. Kama kanisa la kwanza lililoshawishika kutegemea maombi, nataka nikwambie siri ya kutoka kwenye gereza ni maombi. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yakobo anasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Na ukiendelea kusoma anatupa mfano wa Eliya, kwamba Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja kama mimi na wewe. Lakini Eliya alipokutana na gereza la miungu kipindi hicho kwenye utawala wa Ahabu, mji mkuu ukiwa Samaria kwa wale makabila 10, baada ya manabii wa Bwana kuanza kuuawa na miungu ya Baali ikachanua, alichofanya Eliya alimuomba Mungu kwa bidii mvua isinyeshe. Na mvua haikuja miaka 3.5, njaa ikajaa. Lakini alipotaka kumwomba tena Mungu mvua inyeshe, aliomba kwa bidii na mvua ikanyesha. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alimuomba kwa bidii. Eliya alikuwa na tabia moja kama ya kwangu, kama ya kwako, mwanadamu wa kawaida. Maana ukisoma tabia ya Eliya na mambo makubwa yaliyofanyika, utamwona kama ni wa tofauti na wewe. Alikuwa amejazwa roho kama wewe. Lakini siri kubwa ya Eliya ilikuwa ni maombi. Aliweza kuyakabili matatizo yaliyokuwa yakimzunguka kupitia maombi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu cha Matendo wa Mitume hiyo hiyo 12, tutasoma mstari wa 6 mpaka 17 ili tupate ule mtiririko wa maisha ya Petro akiwa gerezani. Kuanzia mstari wa 6 mpaka 17. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli aliyofanywa na malaika, bali alizani kwamba anaona maono. Na alipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mikono ya Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mama yake Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda kaja kusikiliza. Alipotambua sauti ya Petro, hakufungua mlango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio kaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, Una wazimu. Lakini yeye akakaza sana akisema ya kwamba ndiye hivyo. Wakanena ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kufungulia wakamwona, wakastaajabu. Naye akawapungia mikono wanyamaze, kawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Asema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Kaondoka kaenda mahala pengine. Tunapata sasa ujumbe kamili wa baada ya Petro alipowekwa gerezani. Tunaona baada ya kanisa kuomba kwa juhudi, kilichotokea, Mungu alituma malaika. Yule malaika akaingia, nuru ikaangaza kwenye lile chumba, alafu akamgusa Petro akamwambia inuka. Petro akavaa viatu, akavaa nguo, alafu akamwambia inuka unifuate. Kaanza kumfuata, geti la kwanza likafunguka. Kumbuka alikuwa katikati ya askari 16. Wapo walikuwa naye kwenye kile chumba, lakini kuna mageti matatu. Kuna geti la kwanza, geti la pili na lango kuu la kuingia kwenye mji. Ile mageti yote ilifunguka yenyewe. Lakini siri kilichomtuma malaika ni maombi ya wateule waliojikusanya kwenye nyumba ya mama yake na Marko. Kusanyiko kubwa wamekaa wakimwomba Mungu kwa bidii kwa ajili ya Petro. Na Mungu akasikia kutoka juu, akatuma malaika. Na alipofungua Petro, alipotolewa gerezani, akaanza kwenda huku akifikiri. Maana mwanzo alikuwa anafikiri kama ndoto. Lakini sasa alipotambua baada ya malaika kuchukuliwa, akasema sasa anatambua kwamba Mungu amemchukua malaika wake. Anatembea, anatafakari. Kuna wakati Mungu anaweza kukufanyia jambo ukawa ukitembea unatafakari, lakini mambo yanafanyika kwa katikati ya maombi ya bidii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maombi ya bidii. Maombi ya bidii. Maombi ya bidii. Nakumbuka tulikuwa tunaongea na Mpoto, akawa anatuhadisia habari za hapa. Siri kubwa ya kuweza kufanikiwa hapa na kazi ya Mungu ikawepo hapa. Maana Mungu alijua kabla ya misingi ya mbingu na nchi kuumbwa kwamba kutakuwepo na kanisa mahali hapa. Lakini siri ilikuwa ni maombi. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ilikuwa ni maombi. Tulipokuwa hapa tunafanya maombi hapo, tulikuwa tunaanza maombi, tunakuwepo hapa na Isaya, lakini ikifika saa 10, saa 11 wagonjwa wanaanza kuletwa. Huku kulikuwa na bado ujenzi ulikuwa unaendelea. Tukamchukua bwana mmoja, alikuwa ni mganga wa kienyeji ambaye alishaenda Marekani kimuujiza, na alikuwa na passport alituonyesha kimuujiza. Ni mshirikina ambaye ana uwezo wa kwenda nchi yote kwa kutumia nguvu za giza. Sasa akawa ameokoka. Yule mjenzi ambaye tulikuwa naye hapa, injinia wetu, alienda pale kwa Makibolo akamkuta, akamleta, tukampa kazi ya ulinzi, na akawa anasema ameokoka. Lakini ile bwana alikuwa ni mshirikina wa kutupwa. Alikuwa anatujaribu, tukija baada ya kujaribu nguvu zake za giza zikashindwa, akaanza kutupandia maneno ya hofu. Siku moja alituambia, kipindi hilo ndio alikuwa anachoma makanisa, anachoma mpaka kule Mbagala. Akatuambia wamekuja vijana watatu wenye vikazu na kofia hizi, wamesema saa 1 wanakuja kutupa bomu hapa kanisani. Kwa hiyo sasa leo tusifanye ibada. Nakumbuka nilichomwambia, nikamwambia kama Mungu ataruhusu aje na bomu mpaka hapa, ikifika hapo itageuka kuwa nyanya. Na kama haitafika hapa, wakati wanaliandaa watalipikiwa wao. Lakini kwa Mungu wetu tunayemjua, amesema kila silaha itakayoinuka juu yetu haitafanikiwa. Watakapofikisha hapo itageuka kuwa nyanya, alafu wataokoka. Unajua, alifungua mdomo akadua. Bwana apewe sifa sana. Lakini maisha yetu, wakati mafundo anajenga, tulikuwa tunafanya maombi jangwani. Tukianza maombi ni kuanzia saa 8 au saa 9 mpaka saa 11. 11 hiyo tukija Tunakuja tunakuta tunakaa hapa watu wanaletwa. Nakumbuka kuna mama mmoja aliletwa, alifukuzwa hapo Amana. Walikaa naye sana amelazwa, wakamwambia hatuna jinsi ya kukusaidia, nenda nyumbani ukafe. Wakamleta hapa huyo mama. Tulikwenda na Isaya pale nyumbani, aliwekwa kwenye, kulikuwa na kochi pale, amewekwa amefunikwa kitenge. Tulitaka kukaa juu ya hiyo kochi, tukazuiliwa, tukaambiwa kuna mtu hapo ana haonekani. Yule mtu ilipofika saa ya kumleta kanisani, tulimuombea, alikuwa na mapepo, alikuwa ana kilo ndogo sana. Mungu alimfungua akawa na kilo 84. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maombi. Maombi. Na kweli walijipanga. Kwa sababu nakumbuka wakati tunaweka msingi wa jengo, maana hapa ilikuwa ni dampo. Wakati tunaweka msingi, kuna mtu mmoja mzee akaleta samaki walioza akaweka hapo. Na kweli walikuwa wananuka sana, mafundi ya kugusa. Nimefika tu yule bibi ananiita anasema, mjukuu wangu, hii inaingia tu harufu paka ndani kwangu, naomba unisaidie kutoa. Nikachukua chepe nikachimba chini. Niliposukuma wale samaki kuwasukumia kwenye shimo, nasimama kumwangalia bibi, alishapotea. Sababu alijua ningegusa ningepigwa shoti, lakini aliyelinda ni Bwana kwa ajili ya maombi. Bwana apewe sifa sana. Maombi ya bidii. Maombi. Maombi. Tulikutana na upinzani hapa. Hapa unaabudu sasa kwa uhuru, kwa amani, lakini chanzo kikubwa cha kuwepo hapa ni maombi. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Maombi ya bidii. Eliya alikuwa na tabia moja kama mimi na wewe, lakini siri ya Mungu kumtumia sana Eliya ni maombi. Maombi. Maombi ameweza kumtoa Petro kwenye gereza. Haijalishi hiyo gereza na milango mingapi. Geti la kwanza, geti la pili, geti la tatu, mageti yote yakimuona malaika na Petro yanafunguka. Lakini siri ya mageti kufunguka na siri ya malaika kutumwa ni maombi. Tena ni maombi ya watu kujikusanya pamoja kwa moyo mmoja, wakaomba pamoja. Bwana akasikia maombi ya mwenye haki, akatuma malaika. Malaika anampiga, inuka. Petro alishavua viatu, utayari uliisha, alishavua mavazi, yuko tayari, anajua basi. Lakini kanisa lilipokataa, Petro alitoka kwenye gereza. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka nikutie moyo, haya maombi ya mkesha hayapotei. Hayapotei. Wewe unaacha kitanda, tunakuja tunajikusanya pamoja, tunamuomba Mungu pamoja. Unafikiri kama Mungu ajibu? Unajua yule mtu aliyekaa pale kwenye birika miaka 30 na ngapi? Miaka 30 na ngapi? Anangojea nini atibuke? Maji, malaika ashuke. Alikuwa pale anang'ang'ania, haondoki, imani yake haijatindika. Bado alikuwa anamuomba Bwana pale maji yatibuliwe. Pamoja na kwamba watu wengine wanatangulia, wanaponywa. Kuna wakati watu wanakuja hapa hawana muda mrefu wanatendewa miujiza. Wewe unakaa mbona mimi kama Mungu anijibu? Unafunga, unaomba. Nataka nikwambie, yupo malaika anakuja kwa ajili yako. Yupo malaika anakuja kwa ajili yako. Na hilo gereza Bwana atalifungua. Haijalishi na milango mingapi. Bwana akishashuka magereza yanafunguka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo makanisa baada ya Yesu kufa na kufufuka akapaa mbinguni, kanisa lilipozaliwa sasa, mara kwa mara walikuwa wanaingia katika maombi ya muda mrefu pamoja. Maisha ya kanisa la mwanzo ni maisha ya maombi, ya kukaa pamoja, wanaomba kwa moyo mmoja.
Sio maombi haya ya kuomba dakika mbili. Unakuta kanisa ni kanisa la Mungu, lakini maombi ni ya dakika mbili. Maombi ambayo watu wanaangalia saa. Ukizidisha tu kidogo dakika 5, unaona mtu anatoka nje, anawasha gari yake anaondoka. Dakika 5 tu, anataka maombi ya dakika 5, mahubiri kidogo, maombi kidogo, anaondoka, anataka atoke kwenye gereza. Huwezi kutoka kwenye gereza, huwezi kukutana na Bwana bila kuwa muombaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Maisha ya kanisa la kwanza kushinda vizingiti vya Mafarisayo na makuhani walioinuka yalikuwa ni maombi. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 14. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 14. Anasema kwenye mstari wa 14, hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Hawa wote walikuwa wakidumu. Baada ya Yesu kufa na kufufuka na kuzungumza na wanafunzi akiwatokea kwa siku 40 pale kwenye mlima wa Getsemane, alipoongea nao alafu akapaa, waliporudi wakakaa orofani wanangojea ahadi ya Roho Mtakatifu. Walikuwa wakidumu pamoja, wakiwa na maombi muda wote, wanadumu kwenye maombi, wanamngojea Bwana, wanangojea ahadi. Una ahadi Bwana amekuahidi. Ziko ahadi nyingi kwenye neno la Mungu. Hebu endelea kudumu kwenye maombi huku unamngojea Bwana. Wanamngojea Bwana, wamedumu, wanamngojea mpaka siku ya 50 Roho Mtakatifu alipokuja. Lakini chanzo cha Bwana kuachilia, wanangojea ahadi, wamedumu kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kudumu kwenye maombi. Mama, unapopita kwenye mambo magumu, siri ya kutoka kwenye mambo ni maombi ya bidii. Maombi ya bidii. Yesu anatoa mfano kwenye kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza, anasema ombeni bila kufanya nini? Bila kufanya nini? Ombeni wala msikate tamaa. Kwa nini anasema? Kwa sababu anafahamu kuna wakati utafika utakata tamaa. Wako kwenye Biblia waliokata tamaa. Yule mwanamke mwenye cheo ambaye alikutana na Eliya na akamwangalia Eliya akaona kwamba ni mtu akamchunguza, anapita Elisha anapita pale, anafanya huduma, anapita pale, anafanya huduma. Siku moja akamwambia mume wake, mtu huyu naona ni mtumishi wa Mungu, tumtengeneze sehemu, tumwekee kitanda, tumwekee na taa. Wazo zuri. Na Elisha akawa akifika, anakaa pale, anakula, analala, anafanya maombi pale. Lakini siku anaambiwa uombewe nini? Swala la mtoto lishaondoka, alikata tamaa, lishaondoka. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukafika ukakata tamaa. Mungu akutie nguvu leo. Bwana akutie nguvu leo. Bwana Yesu akutie nguvu leo. Bwana apewe sifa sana. Kanisa likamwomba Mungu kwa bidii kwa ajili ya Petro. Kwa bidii Mungu akasikia, akatuma malaika. Petro akatolewa kwenye gereza. Matendo ya Mitume 4, Matendo ya Mitume 4 mstari wa 24, na maandiko marefu kidogo. Mstari wa 24 hadi 31. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapa habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu na makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndio uliyefanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo. Nao ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa Kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, kawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, kinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahala pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Hata walipokuwa, maana yake walikuwa ni wengi, wamekusanyika, wanamuomba Mungu pamoja. Na hapa ni kipindi wakina Petro wamekamatwa tena na wanalazimishwa wasizungumze habari ya ufufuo wala wasitaje jina la Yesu, lakini bado walisimama. Na walipofika sehemu wanakamatwa, wanapigwa, wanaachiwa. Walitamani kuwaua, lakini kwa sababu wanakaa pamoja na kumwomba Mungu, Bwana akashuka akawatia nguvu. Mara pale pakatikiswa, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na wanaomba kwa pamoja, wanasema Mungu afanye miujiza, ishara na maajabu kwa mkono wa mtumishi wake Yesu. Kwa sababu ya maombi ya juhudi, wakikaa pamoja na kumwomba Mungu, Mungu alifanya mambo makubwa kwa mikono ya mitume. Watu walifunguliwa. Siri kubwa ya mambo makubwa yaliyofanyika kwa mikono ya mitume ni maombi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni maombi. Siri kubwa ya Mungu kumtumia Yesu ni maombi. Maisha ya Yesu yalikuwa ni maisha ya maombi. Siri kubwa ya kumwona Mungu kwenye maisha yako, gereza lolote lilosimama kwenye maisha yako, uwe muombaji, mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hatutaacha kupiga kelele. Hatutaacha kukuambia. Maana hatuna chumvi hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Chumvi yetu ni neno la Mungu. Nasema chumvi yetu ni neno la Mungu. Chumvi yetu ni neno la Mungu. Isaya alisoma jana kwenye mkesha kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa pili mlango wa mstari wa 19. Akaanza kuelezea habari ya Elisha, ule mti ambao ni mzuri, lakini maji yake, tatizo ni maji, na kinachozaliwa ni mapoozo. Alichokuwa anaagiza Elisha, chombo kipya, chombo kipya. Kingine akaagiza chumvi iwekwe kwenye chombo kipya. Alafu akauliza chanzo cha yale maji, chemichemi, pale ambapo maji yanaanza kutokea panaitwaje? Si chemichemi eh? Pale ambapo maji yanaanza kutokea, kule kwetu Arusha chemichemi ni nyingi sana. Pale maji yanaanza kutokea, alafu alipoonyeshwa kwenye chanzo cha tatizo, hakudumbukiza kile chombo. Alichofanya, alimimina ile chumvi kwenye nini? Kwenye chanzo cha chemichemi. Sasa ngoja nikwambie, mji ni kazi ya mikono yako. Mji ni kazi ya mikono yako. Chombo kipya, kuna mahali Yesu anasema kwa habari ya divai na viriba. Divai inawekwa kwenye chombo kipya, ukiweka kwenye chombo kipya divai mpya na kiriba kipya, kiriba haiwezi kupasuka. Kiriba cha zamani ukiweka divai mpya, kiriba inafanyaje? Inapasuka. Divai mpya inawekwa kwenye chombo kipya. Sasa chombo kipya ni maisha ya kumpa Yesu Kristo. Maisha yako ukimpa Yesu anakuwa Mapya. Ya kale yamefanyaje? Yamekuwa yamepita, sasa yamekuwa nini? Mapya. Chombo ni maisha yako kumpa Yesu. Chumvi ni neno la Mungu nawekwa kwenye moyo. Moyo wako ndio chanzo cha kila kitu. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Moyo wako ni chanzo ya kila kitu. Ndio maana kitabu cha Methali 4:23 anasema kulinda moyo. Kwa nini? Ndipo kuna chanzo cha mambo mazuri. Sasa kitabu cha Wakolosai tunaambiwa na Paulo neno la Mungu lijae zaidi wapi? Moyoni. Sasa chumvi ambayo Elisha alichukua ni ameweka kwenye chanzo, maana yake kwenye moyo wako ukikaa neno, maneno mazuri yatatoka ndani. Kinachotoka ndani, kile ambacho kinatoka ndani ndio kinafanya mambo yako yawe mazuri. Kikitoka kibaya, mambo yako yanakuaje? Mabaya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo hapa hatuna chumvi, tunaye Yesu. Haleluya. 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 Kwa siri kubwa ya mafanikio kwetu ni maombi, tena juhudi. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema kwenye Matendo 12:5, Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Alipotolewa akafikiri, akawa anawaza. Unajua kuna wakati Mungu anakufanyia muujiza ukawa unafikiria, hivi nimetokaje kwenye lile gereza? Unajua hata Mrope sasa hivi anafikiria tu mwenyewe, hivi nilitokaje kwenye lile gereza? Aliambiwa figo zote zimekufa, akinywa kitu kidogo. Kuna siku alivimba uso, nikafikiria sasa ndugu yangu amenenepa sasa hivi. Akaniambia, mchungaji, sio kama nilikuwa nimenenepa, nimezidisha maji kidogo, uso ukang'aa ukapendeza. Maana yake chakula alikuwa hali. Sasa ghafla ametolewa kwenye gereza, ni kama anaota. Mwambie jirani yako hivi sasa hivi Mrope anaota. Mwambie anaota. Mwambie kama anaota hivi. Si unaona hata leo amechelewa ibada. Yaani anaota mpaka anasahau muda wa ibada. Mrope saa 2 unatakiwa ufike hapa. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Ni kama unaota, akawa akifikiri, anawaza. Kuna wakati unaweza ukaanza kumtafakari Mungu kwa mambo aliyokufanyia ukaanza kulia. Lakini siri kubwa ya kufanyia vitu hivyo, maombi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Matendo ya Mitume mlango wa 13 mstari wa pili. Matendo ya Mitume 13 mstari wa pili. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Anazungumza kati ya kina Sauli na wenzake walikuwa na tabia ya kufunga na kuomba kwa pamoja. Katikati ya maombi Roho Mtakatifu anasema nao, nitengeeni Barnaba na Sauli. Ukiwa muombaji, maisha yako ni ya maombi. Hapo namuona Roho Mtakatifu akisema nawe na kukupa maagizo. Roho Mtakatifu hawezi kukupa maagizo kama unashughulika na biashara zako, mambo yako kila saa, haumpi muda Mungu kwenye maisha yako. Hawa wakina Paulo, Sila na wengine walikuwa wako kwenye maombi. Na huko Antiokia katika kanisa lilokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba, Simeoni aitwaye Nigeri, Lukio Mkirene, Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Kwa walipokuwa wako kwenye maombi ya juhudi, bidii, Roho Mtakatifu akasema, ukiwa ni muombaji umempa Mungu nafasi, unakuwa una muda maalum kutenga kwa ajili ya Bwana na kuwa muombaji. Unapokuwa unatulia, Roho Mtakatifu anaanza kuzungumza na wewe. Hapa walikuwa wengi wanafanya maombi pamoja, wanaombea kazi ya Mungu.
Mungu akaanza kufungua kusudi lililo ndani ya mioyo ya Sauli pamoja Sauli pamoja na Barnaba. Kazi walioitiwa ni kupeleka Injili. Nasi tumeitwa kwa kazi ya kwanza, kupeleka Injili. Kila aliyeokoka amepewa jukumu la kuhubiri, kuwaleta watu kwa Yesu. Lakini chanzo lazima unapotoka uwe muombaji, ili unapowahubiri si kwa akili zako na hekima yako, bali kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa dalili nyingi za kuwavuta, na unapokuja wanasimama. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtu muombaji akizaa mtoto hafi. Mtu muombaji, kipindi cha mzee Kolola, mavuno ya wale wazee walikuwa wakiokoka, wale washirika hawafi, wengi wanabaki kwenye wokovu. Kama si muombaji, utamshuhudia kwa akili zako, atakuja hadumu. Kanisa lenye maombi, toto likizaliwa nene halisumbui. Imani hizi haziwezi kumpotosha. Kwa kanisa linahitaji maombi muda wakati wote, kujikusanya na kuomba kwa ajili ya kusudi tuloitiwa, ili Mungu awaokoe watu na kanisa la Mungu lipanuke. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anakusudia watu wote wakusanyike pamoja kwa ajili ya maombi ya pamoja ya muda mrefu. Ya muda mrefu. Hapa hatujaomba bado. Mungu anategemea tuwe tunatenga muda, tuwe tunakuwa na wiki ya kukaa kanisani. Ni kuhubiri maombi, kuhubiri maombi, kuhubiri maombi. Roho Mtakatifu atasema kitu. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hichi ndicho alichokifanya juzi akina mama. Hakuna kutembea siku tatu, usiku na mchana. Ni neno, wanamega mkate alafu wanaomba. Wanamega mkate alafu wanaomba. Wamama wamekuja wamechanua na raha. Kwa nini? Walikula wakashiba kule. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Kwenye kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 13 utakuta sehemu Yesu alipotoka kwenye maombi anakwenda hekaluni, akakuta watu wameweka vihekalu vya njiwa, wameweka vibanda vya kuuza kondoo, wameweka mabiure chenchi kuchanchi fedha, kwa sababu ilikuwa ni hekalu ambayo la Sulemani, watu walikuwa wanaenda mataifa mbalimbali. Kwa hiyo nyumba ya Mungu kageuka kuwa nyumba ya biashara. Sasa alipokwenda, wivu wa Bwana ukaingia ndani, akachukua kikoto akaanza kufungua vile vibanda, kawafukuzia njiwa nje, kawatoa wale kondoo, alafu na zile fedha zao kazipindua. Asema nyumba yangu imeitwa ni nyumba ya nini? Nyumba ya sala. Sala ni maombi, sio sehemu ya biashara. Sio sehemu ya biashara. Leo angalia makanisa mengi watafanya ibada. Mimi kuna mtu alinifuata hapa. Wanafanya ibada Jumapili, Jumatatu mpaka Ijumaa ni shule ya chekechea watoto. Watu wataomba wapi? Fuatilia makanisa mengi. Wamegeuza majengo yao kuwa ni sehemu ya chekechea ya watoto. Kwa hiyo mshirika akiwa yupo anapita kwenye gereza, hana mahali ya kukimbilia na kufanya maombi. Pale kwenye kanisa letu la Temeke, mkesha ni Ijumaa, lakini kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi wafanyakazi wanapita kwenye gereza, akitoka kazini anaenda kanisani, anakesha hapo, anabadilisha nguo hapo, anarudi kazini, anaongea na bwana wake. Nyumba yangu inaitwa nyumba nini? Ya sala. Leo kanisani imegeuzwa kwa SACCOS. Kuna vikundi vya kukopeshana kanisani, SACCOS.
Kwa hiyo kinachoendelea hapo, siku kile kibubu kikivunjwa, watatu wanne wakakwazika, wanahama kanisani. Au yule anahifadhi kile kibubu kama sio mwaminifu ataumiza wengi. Lakini ni wapi? Kanisani. Wewe kama unacheza kibubu, cheza kule nje, wala usinishirikishe. Ukija hapa, nyumba hii ni nyumba ya nini? Ya sala. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Ni sehemu ya maombi. Ni sehemu ya maombi. Na hiyo imetusaidia. Sababu kuna siku alikuja mama mmoja hapa, anatuletea mashtaka, amecheza na mshirika wa hapa kule. Wakati imefika wakati yeye sasa kupewa, akupewa. Akamfuatilia, akamfuatilia, imeshindikana. Akapeleleza mpaka akajua kanisa letu. Akatufuata, tunakuja hapo, anatufuata analia. Anasema mtu fulani anakaa hapa kwa ni mshirika wenu. Amenulisha kiasi fulani. Sisi tulikuwepo wakati mnakubaliana. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Wakati wamepata mwanzo hawajarushana, hajaanza kunishirikisha. Mungu atusaidie sana. Lile neno alisema Chiselo, mkicheza chezeni kule, alafu mkija huku tuingie kwenye maombi. Bwana apewe sifa sana, ili tusiweze kuliumiza mwili wa Kristo. Nyumba hii ni nyumba ya nini? Ya sala. Haleluya. Haleluya. Na aliposema hivyo, alipopindua, akapelekewa wagonjwa, akapelekewa viwete, akapelekewa vipofu, akawaponya. Ndio kazi ya nyumba ya Mungu. Kazi yake walete viwete, walete wahitaji, walete wenye shida, wafunguliwe. Na sehemu yenye maombi, wakija wahitaji wanakutana na mkono wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu, maombi ya bidii ni maombi yanayotakiwa kwenye kanisa la sasa. Kuna mambo mengi yameinuka yanayojaribu kulitikisa kanisa kwenye mitandao, kila mahali kuna vitu vinavyotikisa kanisa. Kama kanisa halina maombi, litaifuata dunia. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Kama ni kanisa la kuomba dakika mbili, dakika mbili ukizidisha tena maombi ambayo mtu anaomba amekaa chini, huoni kama anaomba, ukizidisha ni shida. Hapana. Hapa tunataka tuombe kweli. Mwambie jirani yako tutaomba kweli ili tuondolewe kwenye magereza. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Petro akalindwa kwenye gereza. Maombi ya juhudi yalimtoa Petro kwenye gereza. Gereza lako wewe mama ni lipi? Gereza la Hana ilikuwa ni kukosa mtoto, na vipimo vya daktari vimethibitisha yeye hatapata watoto. Kwa hiyo alikuwa anatembea akijua hawezi kupata watoto, lakini alipotambua akala, akanywa, akainuka, akaenda madhabahuni, hakumtazama Eli, kaingia kwenye maombi ya juhudi. Samueli alizaliwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alipotambua alikula, alipoinuka. Ni wakati wa kuinuka kwa ajili ya ndoa yako. Ni wakati wa kuinuka kwa habari ya afya yako. Ni wakati wa kuinuka kwa habari ya taifa lako. Ni wakati wa kuinuka kwa habari ya biashara yako. Usikubali kuonewa. Tuna Mungu mwenye nguvu, tuna Mungu mwenye uweza. Mkono wake ni hodari, mkono wake na uweza, sio mfupi wa mkono. Unafika sehemu yoyote, unavunja gereza lolote. Kama Petro ametolewa kwenye gereza, huyo Mungu atakuondoa kwenye hilo gereza. Haijalishi madaktari wamesemaje, yupo Samueli leo kwenye maisha yako. Yupo Samueli leo kwenye maisha yako. Nasema yupo Samueli leo kwenye maisha yako. Simama. Leo sikupeleki sana. Jumbe ni mrefu, sitaki kusumbua. Simama. Simama unyooshe mkono wako juu. Kitabu cha Zaburi 19, Zaburi 19:12 anasema, ni nani awezaye kuyatambua makosa yake?
Daudi anasema ninayewezaye kuyatambua makosa yake, unitakase na mambo ya siri. Unitakase na mambo ya siri. Funga macho yako, tafakari Bwana. Sema, Bwana Yesu, nani awezaye kuchunguza moyo wake? Ni wewe peke yako Yesu unayechunguza moyo, unanijua kutoka kwangu na kuingia kwangu. Nipeleleze Bwana, kama kuna njia inayoleta majuto ukaiondoe. Ondoa Kristo. Hebu ingia kuomba kwa ajili ya moyo wako. Omba kwa ajili ya moyo wako. Omba kwa ajili ya moyo wako. Mawazo unayoyawaza yasiyofaa Bwana yaondoe. Iko damu ya Yesu katikati yetu. Bwana, peleleza moyo wangu. Ondoa njia inayoleta majuto. Ondoa Bwana asiyofaa ndani ya moyo wangu. Naomba ufinyange moyo wangu. Naomba utengeneze Yesu moyo wangu. Naomba Kristo, wewe uchunguza mioyo na viuno. Bwana, naomba peleleza. Ondoa kila kisichofaa ndani yangu. Niumbie moyo wako haswa, moyo wa nyama, moyo safi. Bwana, usiniondolee Roho Mtakatifu. Naomba Bwana moyo safi, moyo uliosafishwa kwa damu yako. Ondoa kila njia isiyofaa kwenye maisha yangu. Naomba Kristo, moyo wangu ufinyangwe utengenezwe na wewe. Omba kwa habari ya moyo wako, upewe moyo wa nyama, moyo wenye kumcha Bwana, moyo mwelekevu, moyo wa utii, moyo wa unyenyekevu, moyo wa nyama unaoandikwa sheria za Bwana. Mwambie Bwana, ondoe moyo wa jiwe ndani yako, nataka moyo wa Yesu. Omba kwa habari ya moyo wako. Chanzo cha mambo mazuri yanatoka moyoni. Chanzo cha mambo mabaya yanatoka moyoni. Mwambie Bwana akupe moyo safi wenye kutoa mambo mazuri. Neno la Mungu kama chumvi likiwekwa ndani ya moyo, yale maji yanapotiririka mji uweze kustawi, maisha yako yastawi, ndoa yako istawi, kazi yako istawi, baraka zistawi. Mwambie Bwana kwa habari ya moyo wako. Moyo wako Yesu nipe. Yeremia anasema mawazo mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Mwambie Bwana aondoe mawazo mabaya ndani yako, akupe kumwaza Bwana na kumtafakari yeye. Petro ametoka kwenye gereza, anamtafakari Mungu akiwa njiani. Hebu mwambie nipe moyo wa kukutafakari, nipo njiani kuelekea mbinguni. Moyo wa kukutafakari wewe na kukuwaza wewe wakati wote, ili unapokuja Bwana unikuta na kuwaza wewe na kutafakari wewe. Moyo safi, omba moyo wa Bwana. Mwambie Bwana akupe moyo usiokuwa na mawaa, moyo usio na makunyanzi, moyo safi, moyo uliosafishwa kwa damu ya Yesu. Baba, moyo wako, moyo wako haswa. Sante Yesu, sante Yesu kwa moyo safi. Sante Yesu, sante Yesu. Amina, amina. Marko 11:23 anasema, amini amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukapandwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini ya kwamba hayo asemayo yametukia, naye yamekuwa yake. Upo mlima umesimama mbele yako, mlima unaozuia njia usiingie kwenye baraka. Upo mlima uliosimama mbele yako, huo mlima ambao unazuia afya yako isichanue. Upo mlima umesimama mbele ya watoto wako. Mama mmoja akaniambia, mchungaji, watoto wangu wanacheza na watu. Wakati wanacheza, Mungu akanionyesha usiku nimelala, nikaonyeshwa katikati ya wale watoto kuna mtoto ambao ni mshirikina. Yule mtoto akawa anampulizia, ana unga fulani wa kichawi, akipuliza ikawa anamkimbilia usoni mtoto wake.
Alafu ilivyoingia usoni akajaribu kukemea, lakini tayari ule unga umeshafika kwenye uso wa mtoto wake. Nasema hivyo kwa sababu kuna kijana alikuja miaka 13, alikuwa mshirikina, anasema aliua wapadri watatu, alikuwa na unga. Huo unga uoni yeye akitoa anapuliza. Huyo kijana alikuwa anatoka Morogoro, sio Maenge, nimesahau hicho kijiji. Kuna kanisa kubwa pale la hao wenzetu. Mtoto yuko pale, akifanya hivi kama padri anachelewesha, anapuliza nguvu za giza. Kwa hiyo mama akasema wakati watoto wanacheza akapuliza unga akamwingia mtoto. Sasa yeye aliomba lakini akuchukulia maana. Sasa watoto hawataki kuja kanisani tena. Lingine watoto hawataki kwenda shule. Walikuwa ni watii sana kwenda shule, wanapenda shule. Walikuwa wanapenda kuja kanisani, hawataki tena. Maana adui ameweka mlima mbele ya watoto. Ukiona mtoto hapendi kuja kanisani, ni mlima kwako. Ukiona mtoto hataki kwenda shule, ni mlima kwako. Ukiona mtoto anakwenda shule anapata maksi ndogo, ni mlima. Uko mlima umeinuka mbele yako. Bwana anasema amini amini nawaambia. Amini amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ung'ooke ukatupa baharini, wala asione shaka moyoni, moyo wako usione shaka, amini ya kwamba imekuwa. Upo mlima umesimama. Hebu hamisha kwa imani kwa jina la Yesu. Kila mlima ulioinuka kwenye afya yako, wewe unajua huo mlima, uhamisha huo mlima kwa jina la Yesu. Bwana yupo kulithibitisha neno lake, akisema Bwana yeye si muongo. Kitabu cha Hesabu 23:19 anasema ndani yake hakina uongo. Bwana akisema atatenda, yeye sio mwanadamu hata akasema uongo. Bwana anasema hivi, ukiomba atakupa. Hamisha huo mlima ulioinuka mbele ya maisha yako, mlima kwenye afya yako. Wamekwambia hauponi, Yesu aponyaye yupo. Aliyefungua tumbo la Ana yupo. Aliyemponya mwanamke mwenye msiba wa miaka 12 yupo. Aliyekutana na ile kiwete aliyekaa miaka 38, oh, kwa jina aliinuka ile paralyze akawa mzima. Rapori karabosa riamasiki. Ebu hamisha wa mlima, hamisha mlima ukawote baharini, mlima wa wagonjwa, mlima wa kansa, mlima wa HIV, mlima wa TB, mlima wa typhoid. Hebu hamisha wa mlima leo kama watoto ufahamu wasio na akili. Bwana anasema sisi ni vichwa sio mikia. Bwana anafundisha watoto wetu, afundisha yupo Roho Mtakatifu, tupae akili upate kufahamu. Bwana anamtokea Daniel kwenye Daniel 9, anawaambia hivi, nimetokea hivi sasa nikupe akili. Yesu atupae akili yupo. Hebu hamisha mlima ulioinuka watoto wako wanapata yai darasani. Katarepo rebo sikiribo ribakanda ribosai yekerobosa. Kataa hamisha wa mlima, mlima wa mapepo, mlima wa majini, kuota ndoto mbaya, huo ni mlima. Hebu kataa, hamisha wa mlima, hamisha wa mlima, mwana wa Mungu. Kwa nguvu hizo hizo wewe unashinda. Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana anaambia Gideoni, kwa nguvu hizo hizo Wamidiani kama mlima walianguka. Sio wakati wa kunyamaza. Oh, Rabosi, si wakati wa kunyamaza. Una vyeti, umesoma, umequalify vizuri, lakini haupati kazi. Kile soli ya viatu imeisha, unazunguka na viatu hupati kazi. Wengine wanapata kazi unakosa, wakati unastahili kupata kazi. Hamisha, huo ni mlima. Hamisha huo mlima, hamisha. Kanisa likamwomba Mungu kwa bidii, Bwana akamwondoa Petro kwenye gereza. Hilo gereza yupo malaika ametumwa leo kufungua hiyo milango, kukuondolea pingu. Malaika anasema vaa viatu, vaa nguo yako, unifuate. Yesu anataka afuatwe kwa kila neno. Hamisha wa mlima mama, hamisha wa mlima baba, hamisha wa mlima wewe kijana. Wewe una muda wa kuolewa, shetani ameweka mlima uolewi, unachumbiwa, unaachwa. Huo ni mlima. Makere mashido raporika. Oh Yesu, uliyeona kilio cha Mariamu, mlima uliinuka wa mauti, ukasema mmemweka wapi? Ukamwita Lazaro akatoka. Oh, angalia mlima ule mama, uangalie huo mlima.
Uangalie Bwana, umesema amemweka wapi? Umeita Lazaro akatoka hali mzima, maana uliona machozi ya Mariamu na ukalia pamoja na Mariamu, wakasema tazama anavyompenda, maana analia. Yesu analia kwa ajili ya jaribu unalopitia mama. Yesu analia kwa ajili ya mlima ulioinuka juu yako. Yesu analia kwa habari ya ndoa yako. Muonyeshe tatizo lilipo, mwambie Bwana amisha milima yupo. Amisha kwa imani, amisha kwa imani, kwa jina la Yesu. Ndoa yako haina furaha, huo ni mlima, uhamishe, uhamishe. Huo ni mume wako, huyo ni mke wako. Haiwezekani kila siku ni magomvi. Mwambie Bwana yatosha, mlima wa magomvi na uhamisha kote baharini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. UTI kila siku, wewe umekuwa ni daktari, nyumba yako imejaa duka la madawa, umegeuka kwa famasia kwa ajili ya magonjwa wakati wote. Kataa UTI, kataa typhoid, kataa vidonda vya tumbo kwa jina la Yesu. Anayekuzuia usifunge. Maombi ya kufunga yafaa sana, tukiomba kwa bidii. Oh, kufunga na kuomba, hiyo ni mkate mzuri kwa Bwana. Anashuka kukupa majibu yako. Maombi ya kufunga na kuomba. Shetani ameweka vidonda vya tumbo ili usifunge. Kataa vidonda vya tumbo. Yesu aponyaye yupo, kwa kupigwa kwake tumeponywa. Yupo anatembea, ametuma malaika kuondoa kwenye hilo gereza kwa jina la Yesu. Kataa huo mlima, huo mlima. Bwana alimwambia yule mlinzi wa gereza alipokuwa anazungumza na kina Paulo, sema nifanye nipate kuokoka. Paulo anamwambia ukimkiri Yesu kwamba ni Mungu utaokolewa na nyumba yako. Bwana amekuokoa na nyumba yako. Kataa roho za ukoo, uchawi wa ukoo ukatae. Roho ya mizimu kwenye familia yako ikatae. Wewe umetengwa ni ukoo wa Ibrahimu. Kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, rabosaka uramo yaka yekerebosika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa roho ya mizimu, kataa uchawi, kataa nguvu za giza, kataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Maagano yote juu ya binti huyu, pitia damu na yafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapepo majini na kuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando la adui naliharibu, naliteketeza kwa moto kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka na vunja vizingiti za udini, na tamka ufanyike wa mwanafunzi wa Yesu kwa jina la Yesu. Kila mlima, kila mlima uhamishe, uhamishe huo mlima, haijalishi ni mlima aina gani.
As you step out today, whatever you lay your hands shall prosper in the name of Jesus.
Tata baharini, hamisha huo mlima, hamisha huo mlima, hamisha huo mlima, haijalishi ni mlima aina gani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru huo mlima ukuachie, na uhamisha huo mlima magonjwa, na hamisha milima ya uchumi, na ukajua uchumi wako haufanikiwi, afanikisha yupo Mungu atupaye utajiri, mwenye fedha na dhahabu yupo. Na hamisha huo mlima kwa jina la Yesu. Uwe mzima. Bwana akubariki, Bwana akuinue, Bwana akufanye kuwa mkuu, uzao wa tumbo lako ubarikiwe kwa jina la Yesu. Amen.
That your business must surely prosper in the name of Jesus. Customers go choke.
Uhamishe kwa jina la Yesu, uhamishe kwa jina la Yesu, uhamishe kwa jina la Yesu. Pungua kinywa cha uvivu. Pakasiti ripo ripo rikasa. Bwana nasema, nawaambia yoyote atakayewaambia mlima huu Ung'oke uone ukaota baharini, wala asione shaka moyoni mwake, bali amini ya kwamba hayo yasemayo yametokea na yamekuwa ya kwake. Ng'oa mlima wa maskini, ng'oa mlima wa maskini kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Ng'oa mlima, binti, ng'oa mlima. Shetani ameificha sura yako isionekane. Ng'oa mlima kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ng'oa mlima. Kwa jina la Yesu. Sante Yesu, sante Kristo, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Naomba unisikilize kidogo. Saka, sika. Sema Bwana Yesu, kwa sababu hiyo umesema tunapoomba tukisali tuamini ya kwamba tunayapokea na yamekuwa ya kwangu. Napokea uzima, napokea uponyaji, napokea baraka, napokea ushindi. Hebu jitabirie sasa, pokea. Hebu jitabirie, hebu jitabirie, hebu jitabirie, hebu jitabirie, hebu jitabirie. Pokea, pokea, jitabirie, jitabirie, jitabirie ushindi, jitabirie baraka, jitabirie kuinuliwa, jitabirie Bwana upendeleo, jitabirie kibali. Tamka mambo mazuri juu yako, tamka mambo mazuri, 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 tamka mambo mazuri. Amina, amina. Nisikilize tena, ukiwa rohoni, Kitabu cha Mathayo 18:19 anasema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Tena nawaambieni ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Mshike mmoja mkono. Watakapoomba jambo lolote, jambo, hebu muombee wewe jirani yako. Muombee. Bwana anasema atakapoomba wawili wenu watakapoomba jambo lolote, jambo lolote, jambo lolote, wawili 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 wawili, si watatu. Nimesema wawili wawili, Kiswahili unaelewa? Wawili wawili. Mwombee jirani yako, mwombee huyo ndugu yako. Wakakaa kwa pamoja kwa moyo mmoja, wakaombeana. Biblia inasema tuombeane sisi kwa sisi tupate kuponywa. Mwombee kuinuliwa, mwombee kubarikiwa, mwombee kuwa mkuu. Ombea uzao wa tumbo lake, ombea ndoa yake, ombea kazi yake. Wawili wawili. Njoo shika mkono mama. Wawili wawili. Wawili wawili. Wawili wawili. Wawili wawili. Wawili wawili. Endelea kumwombea jirani. Fungua kinywa chako. Tamkia baraka. Tamkia baraka. Tamkia baraka. Tamka ulinzi juu yake. Tamka neema ifunike. Tamka upendeleo juu yake.
Yeah. Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu nitatembea na wewe pamoja na wewe Bwana, pamoja na wewe katika
Mwombee jirani yako. Mwombee jirani yako. Mwombee jirani yako. Mwombee jirani yako. Fungua kinywa, endelea kumwombea jirani yako. Mwombee jirani yako. Wawili wawili. Mwombee jirani yako. Huyu akifanikiwa wewe umefanikiwa. Huyu akifanikiwa kanisa limefanikiwa. Hebu muombee, muinue mbele za Bwana. Walipoomba kwa juhudi Petro akatolewa. Lipo gereza na alipitia. Muombee huyo jirani yako. Muombee. Walipoomba kwa juhudi malaika akatuma akamwondoa kwenye gereza. Muombee. Muombee, muombee, muombee. Mpoto fungua kinywa. Ripokosiki. Rima, rima ka, rima seke, ribo sikarabo. Muombee. Muombee kwa jina la Yesu. Muombee, muombee kwa mzigo wa ndani. Muombee. Fungua kinywa chako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Natamka baraka. Natamka baraka. Mlima iliyoinuka mbele yako na waamuru uondoke.
Kwa jina la Yesu. Natamka afya na uzima, natamka kibali na upendeleo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka upewe macho. Bwana afungue macho yako kwa jina la Yesu. Fungua kinywa, toka achia ufahamu, toka kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya adui inaharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwombee kwa mzigo kutoka ndani. Bwana anasikia maombi ya wawili. Bwana anasikia, anasema jambo lolote Bwana atasikia na kutenda. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
Kila pando ambalo Baba wa mbinguni hajalipanda ling'olewe. Kila pando ambalo Baba yetu wa mbinguni hajalipanda tunaling'oa. Pando la makaburi tunaling'oa. Pando la mateso tunaling'oa. Pando la masikini tunaling'oa. Pando la magonjwa tunaling'oa kwa jina la Yesu. Pando la kukataliwa tunaling'oa. Pando la mapoza tunaling'oa kwa jina la Yesu. Leo Bwana, pando la kuhuzunishwa tunaling'oa. Wewe Bwana hujapanda pando la mateso, hujapanda mateso Bwana, umepanda kicheko na furaha, umepanda kuinuliwa, hujapanda kushushwa Bwana, umepanda kuwa juu. Mungu tuinue, twende juu kama tai. Bwana tuinue, twende juu kama tai, maana tumekungojea kwa jina la Yesu. Tumekaa Bwana kwenye mangojeo, na Bwana amesema wamongojea Bwana atawapa nguvu mpya, wataenda juu kama tai. Ndugu yangu mupeleke juu, ndugu yangu mwinuke juu, ndugu yangu mwinue Bwana, mwinue kiuchumi, mwinue kiimani, mwinue kiimani, mwinue akujue, mwinue akafanikiwe, mikono yake ikafanikiwe kwa jina. Mwinue ndugu yangu, mwinue rafiki yangu, mwinue dada yangu, mwinue kaka yangu, mwinue kaka yangu. Amepita kwenye dhiki. Bwana umesema mateso mwenye haki ni mengi mno. Bwana unamponya na yote. Mwinue kwenye dhiki, mwinue Mungu wa Yakobo, utuletee msaada. Unatoka kwenye dhiki, utuletee msaada. Unatoka kwenye mateso, utuletee msaada. Unatoka kwenye maangamizi. Bwana mwinue, mwinue, mwinue mama huyo, mwinue dada huyo, inue kanisa la Bwana, inue madhabahu yako, inue Mungu, inue madhabahu yako iwe juu, inue madhabahu yako iwe juu. Baba, inue madhabahu yako iwe juu, watu wako wawe juu, watu wa kumiliki malango ya adui, watu wa kumiliki. Bwana tuinue, tumiliki, tuketishe juu na wakuu kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu, umesema Bwana unamwinua mtu toka chini na kumketisha na wakuu. Mungu, ndugu yangu huyo muinue, anaenda kuketi na wakula, anaenda kuketi na kumiliki, anaenda kula na kunywa na wakuu kwa jina la Yesu. Baba muinue, oh muinue, muinue. Baba muinue, oh muinue mwenye haja. Oh Yesu muinue. Wewe ni wa kuinua, wewe ni wa kuinua. Una mkono wako wenye nguvu Baba, umekuwa juu yetu. Oh Mungu, umetutendea mema, umetutendea makuu. Mioyo yetu ya kutukuza wewe, mioyo yetu ya kuinua wewe, mioyo yetu ya kushangilia. Umetushibisha kwa chakula chako, Umetushibisha kwa neno lako, umetushibisha kwa kuja kwako mbele zako. Uliyesema utatuacha kamwe, utatuacha yatima. Mungu asante, umemwinua yatima,